Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Mambo ni aje mfuatiliaji wa Gangana Info Channel. Asante kwa support yako. Kama bado hujasubscribe, tunaomba usubscribe channel hii. Tarehe 20 Agosti 2024, siku ya Jumanne, shirika la ndege la Tanzania ATCL liliweka historia nyingine kwa kuongeza idadi ya ndege ya abiria, ndege iliyonunuliwa na serikali chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Moja kwa moja kutoka Charleston nchini Marekani, ikitumia takribani saa 15 angani pasipo kutua popote, ndege ilishuka ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uwanja wa ndege wa kimataifa Abeid Amani Karume, Zanzibar, na kupokelewa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na mamlaka zinazohusika na sekta ya uchukuzi nchini, ndege hiyo ina uwezo wa kubeba abiria 262 kwa wakati mmoja na kuruka masafa marefu. Hii itakuwa ni ndege 16 jumla tangu serikali ilipoamua kuleta mabadiliko na mapinduzi makubwa ndani ya shirika la ndege ATCL mwaka 2016, ambapo shirika lilikuwa na ndege moja tu. Tumezungumza na rubani kiongozi Raymond Msingi aliyeongoza kurusha ndege hiyo kutoka Marekani hadi Tanzania, ambapo anaeleza kwa undani safari ilivyokuwa.
Kwema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Unaweza ukatuambia angalau kwa kifupi tu safari ilivyoanza mpaka hapa mnafika nyumbani?
Aha, sawa. Kwa kifupi sana, safari yetu imeanzia katika jiji la Charleston kule Marekani, na muda wa safari yetu ulikuwa ni masaa 15 pasipo kushuka sehemu yoyote. Kwa hiyo tuko na ndege ambayo inajiweza sana, ni ndege mpya kabisa, teknolojia mpya kabisa, ina uwezo wa kukaa zaidi ya masaa 20 angani hivi unavyoiona. Kwa hata safari yetu hiyo imekuwa ni takriban masaa 15 hiyo, na hatujapata tatizo lolote, kwa hiyo tunashukuru Mungu imeenda vizuri. Ndio.
Sawa sawa. Hali ya ndege yenyewe ndani ilivyo, mnazungumziaje?
Kama unavyoona ni ndege mpya kwa sasa hivi kwa hali yake ya hizi ndege ndo kama ndo ndege mpya za sasa hivi kwa abiria, tunaziita wide body. Kwa hiyo comfortability ni kubwa sana. Zimetengenezwa na teknolojia nzuri sana ambayo inasaidia hata kama kuna hali ya mitikisiko na nini, inao uwezo pia wa compensate. Kwa hiyo ni ndege ambazo zina kompyuta sana na teknolojia yake ni hivyo, ni mpya sana. Hivyo comfortability yake kwanza ni tofauti na hizi zingine kabisa ambazo tunazozifahamu. Ndio, kwa hiyo tunajivunia sana kwa shirika ndege ya Tanzania kupata ndege mpya kama hii ambayo ndo za kisasa.
Sawa sawa.
Ndio.
Sisi hatujivunii tu ujio wa ndege, bali tunajivunia hadi nyinyi watendaji kusikia kwamba chombo imerushwa kutoka kwa marubani wetu hapa hapa nyumbani, tena masafa marefu zaidi. Hebu hakikishie Watanzania ni ule uwezo wenu kwamba hizi mambo zitakuwa ni za kawaida tu kwenda na kurudi kwa sisi wenyewe.
Sawa sawa. Sawa. Yes, kabisa. Tumeshaanza kuprove kwa sababu Tanzania sasa hivi na marubani ambao tunarusha hizi ndege kwenda Guangzhou zaidi ya masaa 11, na tumekuwa tunaenda sehemu mbalimbali, kuna India. Kwa sasa hivi hii ndio ya kwanza ambayo tumeleta sisi wenyewe kama Watanzania tukiwa marubani wanne. Mimi nikiwa kama rubani kiongozi, nilikuwa pia na rubani mwenzangu kiongozi Captain Emmanuel. Pia kuna rubani wasaidizi wawili, Cecilia pamoja na Simon, ambao tulisaidiana katika muda huu wa masaa 15 kwa kupishana, basi hao wanapumzika baada ya masaa fulani, hao wanapumzika baada ya masaa fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni sisi wenyewe mnavyoona kama ni Watanzania, na ndege yote unavyoona ina uwezo wa kubeba abiria kama 262. Yeah, kwa hiyo hilo sio swala la kuwa na wasiwasi sasa hivi. Watanzania tayari tumefundishwa vizuri. Tunashukuru pia uongozi wa shirika ndege ya Tanzania kwa kuweza kutufundisha vyema, kutupatia mafunzo mema ambayo ndio mpaka sasa hivi tunaweza kurusha hivi vyombo, kwa sababu siku za huko nyuma ilikuwa ni kama ni ndoto. Ilikuwa ni kama ndoto. Tulikuwa tunajua tu kwamba hizi ndege hizi zinarushwa na watu wengine au yani sio sisi. Lakini kwa sasa hivi sasa ni sisi ndio ambao ndo tunazirusha hizi ndege. Kwa hiyo tunashukuru sana. Wao tunatembea na vifua mbele tunapokuwa tunasafiri.
Sasa mwisho kabisa, watu walisubiri hapa, labda walitegemea ilikuwa jana, lakini mambo ya hali ya hewa ikasababisha ichelewe zaidi. Fafanua pia hilo, pengine labda mtu anaweza akajua kwamba kumbe kuna hali ya hewa na ni swala la kuangalia zaidi kwa safari za anga.
Ndio, kwa safari za anga moja kati ya adui mkubwa sana ni hali ya hewa. Na kwa kipindi tulipokuwa tuko kwa Charleston, kulikuwa kuna nyuzi joto kali sana. Sasa kulingana na ule uwanja ambapo maeneo yale yapo na nini, Tulishindwa kweli ku take off kwa sababu hizi ndege zinakuelezea kabisa kila kitu kwamba kwa temperature hii tunaweza tuka take off, kwa temperature hii tunaweza tusi take off. Si kwamba hakuna ndege zingine zinazo take off, zinaweza ku take off, lakini kulingana na uzito uliokuwa nao basi ilibidi kwamba tusiweze. Tulikuwa na mafuta kama kumbuka takriban masaa 15, na mafuta ni sehemu ya uzito wa ndege. Hivyo ndio maana tukashindwa na akasema basi tusubiri baadaye muda utakapo jua litakapokuwa limetulia kidogo na hali imepungua. Lakini sasa hatukuweza tena kuondoka ule usiku sababu isingekuwa na mapokezi kama jinsi ilivyotakiwa. Hivyo ndo tukasema basi kwa mantiki hiyo inabidi tuje siku ya pili, ambapo siku ya pili tuka time muda mzuri ambao ni wa temperature. Hata hivyo tulitakiwa tuje mapema zaidi, lakini kwa sababu ya ile joto tulikuwa tukavuta muda hapo kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba muda ule tunaotaka kuondoka basi kuna hali ya hewa ambayo inatusupport.
Kumbe kitaalam sio tu nyuzi joto ya chini, hata juu zaidi inaweza ikaleta madhara, eh?
Kwa chini sana sana kwenye take off ndo joto inavyoathiri. Juu haina madhara sana, kule ni hali ya hewa sasa ndo ambao ndo mnaweza kupambana nayo ya eneo lile. Kama pia eneo lile hali ya hewa siku hiyo sio nzuri. Tuna vitu tunaitwa thunderstorms, yani kuna mawingu makali na kuna mvua kali. Kuna ajali nyingi sana zishatokea kwenye aviation kupitia hivyo vitu. Kwa hiyo na sisi kama ukiona ni katika tuseme ni tathnia au ni sehemu ambayo inajali usalama zaidi kama unavyoona, sababu hata ukichukua lesho unaambiwa kuna ajali nyingi ni za magari kuliko za ndege. Kwa hiyo tahadhari yetu ni kubwa sana. Tunachukua muda mrefu sana kujiandaa ardhini, ukiangalia je, njia tutakayopita inaathiri vipi, na kama njia hiyo pia imejaa, kwa sababu tuna njia pia. Kwa hiyo na kama njia hiyo imejaa, mtu anaweza kwambia saa 8 usiondoke, kwa sababu saa 8 kutakuwa kuna wengine wanapita hapo. Kwa hiyo wewe ondoka saa 9 au kama unaweza ondoka saa 7. Sasa kutokana na maandalizi yako inabidi ukubaliane na ule muda ambao hawa controller ambao ndio waongoza ndege wanakupatia. Na sisi hapo unajua hapa hatuna traffic kubwa, lakini huko kwa wenzetu ndege ni nyingi sana, kwa sababu kwa makadirio tu ya kawaida kwamba ndege zote zikikaa chini ina maana hakuna sehemu ya kuzipaki. Kama unakumbuka hata kipindi cha COVID watu waenda kupaki ndege mpaka sehemu zingine. Kwa hiyo ndege ni nyingi sana zinazo move, hivyo ilibidi pia tukubaliana na hilo kwamba muda ule tusingeweza kuondoka tena usiku, basi tuondoke hiyo siku ya pili kwa kiusalama zaidi na kufika salama. Kwa kama mnavyoona tumefika vizuri kabisa na ndege iko vizuri kabisa.
Sasa tukumbushe jina, rubani kiongozi.
Naitwa Captain Raymond Musingi. Ndio.
Asante sana. Shukrani sana.
Karibuni sana. Karibuni sana ya Tanzania, The Wings of Kilimanjaro. Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.